Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu pendwa iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 39. Sehemu ya 38 tulipoishia, tumeishia Bi Susan akiwa amechukua viazi kwenye sufuria pamoja na uji akiumimina katika chupa na kuelekea moja kwa moja katika kale kajito kajimto ambako kapo katika kijiji hako karisevu, ambapo tulimuona akiwa amewadanganya kwamba anaelekea kwenda kujisaidia. Pia tukamuona Mzee Madirisha akiwa ametokea na kuanza kuwahoji Jackson pamoja na Jacobo kwamba ni nani ambaye amewaleta hapo. Walivyomwambia kwamba ni mama yao mdogo, alienda moja kwa moja kumwangalia kwa sababu aliona kama mtu ambaye yuko kule katika kale kamto akiwa ameshikilia kikombe pamoja na sufuria ambalo lina viazi. Baada ya kwenda kuchunguza zaidi, ndipo akamuona ni yeye. Naye hakusita, moja kwa moja alikuja kuwapa ukweli kwamba mama yenu mdogo yuko anakula huko viazi pamoja na uji na ameenda kujificha huko. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 39 uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Ila mamdogo ujue ni kweli kabisa mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Umechoka? Umechoka, umechoshwa na kitu gani? Wanajifanya umechoka. Kwa hiyo umeona umeishiwa nguvu kwanza kwa sababu gani? Sasa hivi jua ni kali na waka, halafu hata sijara hata kula. Hebu tuendeni huko, kwani mmeona ni nani ambaye amekula chakula? Nani mliomuona amekula chakula? Wote si tupo hivyo hivyo. Sasa unachoka, unachoshwa na kitu gani? Safari bado inaendelea, twende. Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, Bi Susan moja kwa moja Jackson akazungumza huku akisema, hapa tu tuko tunadanganywa, mamdogo wewe umekula, sisi tunajua umekula. Nimekula? Nimekula kitu gani? Umeniona mimi kama nilikuwa ninakula? Kwani utasema umekula? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Bi Susan alikasirika moja kwa moja, kamnasa kibao Jackson. Baada ya kumnasa kibao, Jackson akawa anajisikilizia huku anaendelea kutembea, anajisikilizia kile kibao namna jinsi ambavyo kinavyomuumiza. Alafu baadaye Bi Susan akasema, aha, kwa hiyo ninyi mmeniona wakati mimi nakula, si ndio? Si mmeniona eh? Aha, kwa hiyo ninyi mnaona, kwa sababu si mmeniona wakati nakula, si mmesema mimi nimekula na mnasema kwamba mmeniona. Haya, kama mmeniona, mimi nikafikiria kwamba eti nimeachiwa watu ambao ni walemavu wa macho, kumbe mnaona. Haya, niachieni, niachieni mwanze kutembea nyinyi wenyewe, kwa sababu kumbe mnaona. Ah, mimi nilikuwa sijafahamu, kumbe mnaona. Kila mtu atembee kivyake, anzeni kutembea kwa sababu mnaona. Bi Susan akaondoka moja kwa moja, akawaacha sehemu walipokuwa wamesimama, wakaanza kutembea mdogo mdogo. Yeye akaenda mbele kabisa huko, akawa anatembea huku akitazama nyuma. Baada ya kufika huko mbele, akiwa anatazama nyuma na akiwa amewaacha umbali mkubwa kidogo, akaanza kusema, kwa hiyo ina maana mnakuja au mnaendelea kusimama hapo hapo? Nyinyi si mnaona, njoni. Kila mtu si atembea anavyoweza. Nyinyi mnaona, mimi nawaacha, ngoja nijiondoke. Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, Bi Susan, Yakobo akaanza kuongea na kaka yake huku akisema, Unajua kaka, ni kwa vile tu sisi ni watu ambao hatuoni. We tungekuwa tunaona, nani ambaye angekubali kupitia mateso kama haya yote? We hapa tungemchangia tukamtandika. Baada ya kumtandika tunamwacha ameanguka hapo hapo chini, halafu sisi tunatafuta hata lisemi limoja tunapanda kwa kuliomba lifti. Dereva tunamwomba lifti, tunapanda semi, tunaondoka moja kwa moja mpaka juu Mbigwa. Yeye anabaki hapo hapo. Hata baba akija kichunguza, hakuna mtu anayeweza kumwambia kwamba ni nani amempiga namna hiyo. Ni kweli kabisa unachokisema Yakobo, unachokisema ni ukweli. Wewe unafikiria nani ambaye angekubali kuendelea kula mateso namna hii? Kwanza hajatujua. Kwani kaka, hii si ni lami? Kwa hiyo tunashindwa kitu gani? Hii ni lami imenyooka, tutembee tu. Wakaanza kutembea na kuanza kuondoka, Jackson pamoja na Yakobo. Wakaenda wakiwa pembezoni mwa barabara, wakaondoka moja kwa moja wakafika eneo ambapo pembezoni humo mwa barabara wakakutana na karavati. Ikabidi walishike lile karavati na kuanza kutembea sasa kwa uhuru, kwa sababu karavati limenyooka. Wakalishika moja kwa moja na kuanza kutembea tena kwa nguvu kiasi. Baada ya kutembea, Bi Susan wakati anatazama akaona kwamba wameshika karavati. Alitoka huko alipokuwa kule mbele, akarudi nyuma huku anakimbia, akaja moja kwa moja akaanza kuzungumza huku akisema, We, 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 achieni nyinyi, si mnaona? Achieni kila mtu atembee kivyake, hakuna kukamata hapa, hakuna kushika hiki. Nyinyi tembeeni, kwa sababu mmesema kwamba mmeniona mimi nilikuwa ninakula. Kwa hiyo kama ninakula, si mmeniona? Basi hakuna haja ya kushika karavati. Tembeeni nyinyi kama nyinyi, kwa sababu inaonekana mnaona. Tembeeni, mimi ngoja niondoke. Akawaachanisha mikono pale katika lile karavati na kuwaamuru watembee hivyo hivyo bila kushika kitu chochote kile. Wakaanza kutembea bila kushika chochote kwa sababu walikuwa tayari wameshapatwa na hofu. Bi Susan akiwa anawatazama. Kwa hiyo walipatwa na hofu, wakaanza kutembea hivyo hivyo bila kushika chochote kile. Baada ya kufika mbele, wakawa tayari wameshaianza Jumbigwa. Wakaanza kufika sehemu ambapo kuna miji ya watu ambayo ipo karibu na barabara kabisa. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anaelekea Nyeishogwe na kufika katika familia ya Mzee Mkaraba. Alikuwa anawaona Jackson, Yakobo pamoja na Jessica. Kwa hiyo anafahamu kabisa kwamba hao ni walemavu wa macho. Pia alikuwa akipita akielekea katika soko la Mkwajuni, huko ambapo wanapaita Nyeishogwe juu. Alikuwa akipita akiwaona mara kwa mara. Sasa akaanza kushangaa, akawatazama, akawaona wao wako peke yao, alafu Bi Susan yuko kule mbele. Moja kwa moja Bi Susan alikuwa akitembea mbele, anageuka nyuma huku anawatazama. Sasa baada ya kumuona huyo mwanamke alikuwa akiitwa Vumilia. Baada ya kumuona Vumilia akiwa anamtazama hivi, moja kwa moja alitoka kule mbele akakimbia haraka, akaja moja kwa moja akawashika mikono. Jakobo, Jackson, ese nilikuwa nawatania tu, nilikuwa nawatania. Jackson, nimekupiga na kuomba nisamehe, sawa eh? Nilikuwa tunawatania kidogo. Ni kweli ninyi hamuoni, ila sema tu nilikuwa najaribu kama kuwatania. Ehe, twende twende. Bi Susan kumbe hiyo ilikuwa ni hofu, kwa sababu tayari alikuwa amemuona Vumilia akiwa anamtazama. Yeye yuko mbele, Jackson pamoja na Jakobo wako nyuma. Yule Vumilia akaenda kule mbele ambapo alipokuwa amefika Bi Susan. Walivyokuwa wakitembea, walitembea moja kwa moja wakafika mpaka pale alipo. Moja kwa moja Vumilia akawasimamisha na hatimaye akawasalimia Jackson pamoja na Jakobo, na hatimaye akamsalimia na Bi Susan. Akaanza kumuuliza huku akisema, vipi shoga, mbona hawa watoto wanawatembeza tu namna hii? Yaani kutoka Nyeishogwe mnatembea mpaka huku, jua kali. Kwa nini yaani kwa nini wamekuachia alafu kwa unatembea nao kiasi hiki? Ina maana hakuachia nauli baba yao?
Shoga, hamna nauli yoyote ile ambayo mimi nimeachiwa. Yaani aisee, hakuacha hata nauli. Alafu pia si unaona aka ka mzigo alikuwa amekaacha. Kwa hiyo si unapajua pale Nyaishogwe namna jinsi palivyo, ukiwa unakuja ili uweze kufika barabarani, we pale kuna mtaro. Sasa kuanza kuwateremsha katika ule mteremko, mfike mle ndani ya mtaro mwanze kupandisha na haka kamzigo. Aisee, yani nilikuwa natweta sana yani, aisee, nilikuwa ninatweta yani kama vile mchezaji, yani kama mchezaji wa mpira, kama mtoto sija anacheza nini, yani nakwambia ni hatari tu. Sasa kwani shoga, hauwezi ukanipatia hawa watoto nikaondoka nao mimi? Bi Susan baada ya kusikia hayo mambo ameyazungumza Vumilia kwamba awaachie Jackson pamoja na Jacobo ili waweze kuondoka naye, akaanza kuwaza huku akisema, nimwachie aondoke nao, hawasi wataenda kuzungumza kila kitu ambacho mimi nimewafanyia kweli. Shoga, mbona uko kimya? Hamna. Unaweza ukaondoka nao tu, unaweza ukaondoka nao, yani ni uchovu tu, yani kuna kitu ambacho nilikuwa nafikiria, yani nilikuwa nafikiria aisee, kule kutweta na mambo mengi ambayo yamenikuta, aisee, hatari sana. Kwa hiyo unaweza ukaondoka nao. Moja kwa moja Vumilia aliwachukua Jackson pamoja na Jacobo akaanza kutembea nao. Wakati huo Jacobo alikuwa anatetemeka sana, anaonekana ameishiwa nguvu sana. Vumilia aliamua kumchukua Jacobo na kumbeba mgongoni, akaanza kutembea pamoja na Jackson. Jackson na yeye ingawa alikuwa anatetemeka, lakini yeye alikuwa na nguvu kuliko Jacobo, kwa sababu Jacobo alikuwa ni mdogo, Jackson alikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo utofauti wake ni huo. Akatembea nao moja kwa moja. Baada ya kufika katika familia ile ya mzee Mkaraba, moja kwa moja alikunja kona na kuelekea nao kule nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, akawakalisha katika viti. Baada ya kuwakalisha katika viti, akaingia ndani na kuchukua kiporo cha wali, yaani chakula cha mchana ambacho kilichobaki ikiwa ni wali pamoja na mbaazi. Akawaletea pale, akawanawisha, wakaanza kula ule wali. Baada ya kumaliza, waliposhiba tu, akaanza kuwahoji ni kitu gani ambacho kimetokea. Baada ya kuwahoji, Jackson alianza kumwambia kila kitu ambacho kilichowakuta na mpaka vile ambavyo viliwakuta kipindi hicho ambapo walikuwa wakiishi Nyaishogwe, yale mambo ambayo walikuwa wanaenda wanawasha redio yao wakiwa wanasikiliza, mara redio inageuka kama kopo, mara wakiingia bafuni wakitengewa maji wakienda kuoga, basi wakiwa wanaoga wanajimwagia maji ya baridi, hatimaye wanasikia ujoto joto na kuja kama vile yale maji yanawafikia ya moto. Baada ya kuchunguza zaidi na kukuta ni kama mkojo, wanasikia mkojo kabisa unanuka. Hayo yote wakawa wamemwambia Vumilia. Baada ya kukaa na kufika mida ya saa 1 jioni, Vumilia aliwachukua moja kwa moja na kuwarejesha nyumbani kwa mzee Mkaraba. Baada ya kufika pale, moja kwa moja alikuta Vumilia mzee Mkaraba huku akiwa anabwatizana na Bi Susan, huku akisema, watoto wangu wewe umewapeleka wapi? Kwa sababu wewe na mimi ndio tulioagana kabisa, nikakwambia mimi naondoka na watoto hawa, wewe utabaki na watoto hao. Sasa hivi nashangaa unafika wewe mwenyewe peke yako, hao watoto wako wapi? Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, kabla hata hajajibu akakutana na Vumilia akiwa nao, na hatimaye alivyowafikisha akaanza kuzungumza huku akisema, kaka, nilikuwa nao mimi, nilikutana nao kule njiani, hatimaye nikaona kama vile na mzigo mkubwa, ikabidi niwachukue mimi nikaondoka nao. Aha, asante sana dadangu, maana aisee, nilikuwa na wasiwasi, maana huyu hata kuua anaweza hata kuwatupa huko kwenye madaraja huko, maana huyu kidogo ni kama vile hajakaa vizuri. Lakini kaka, naomba utafute muda ili mimi na wewe tuweze kuzungumza. Sawa sawa dadangu, usiwe na hofu, huu muda naamini utapatikana. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, Jackson pamoja na Jacobo waliondoka moja kwa moja mpaka ndani wakaenda kulala. Baada ya kulala, ilivyofika mida ya saa 4 usiku, Femia akaja moja kwa moja kuwaamsha ili waweze kwenda kupata chakula cha usiku, mlo wa usiku. Baada ya kuwaamsha waliamka, lakini wakakataa kwenda, wakasema kwamba wao wameshiba. Baada ya kusema wameshiba, basi ndipo Femia alitoka mle ndani akaja moja kwa moja hadi nje, akamwambia mama yao Binyesoni binti mwenye nahari zake kwamba kaka zake wamekataa kwenda kupata chakula. Ndipo ambapo Binyesoni binti mwenye nahari zake aliamka moja kwa moja na kwenda kuwasikiliza kwa nini hawataki kuja kula. Baada ya kufika pale ndani, moja kwa moja alianza kuwahoji kuhusiana na safari nzima ambavyo ilivyokuwa, na wao wakamsimulia mama yao huyu Binyesoni binti mwenye nahari zake. Binyesoni alibaki analia tu peke yake, akawa analia. Baada ya kulia kwa muda kama wa dakika 10, akajifuta machozi na hatimaye akatoka nje akaenda kukaa moja kwa moja ili mlo wa usiku uendelee. Akaendelea kupata chakula cha usiku huo. Kesho yake mzee Mkaraba alimpigia simu Vumilia na kumwandaa vizuri kama jinsi ambavyo jana yake alimwahidi kwamba inatakiwa wakutane na waweze kuzungumza. Basi alimpigia simu ili waweze kuzungumza mazungumzo yale ambayo amemwambia ni muhimu sana wakae chini wazungumze. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumemwona Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa ameenda Kuzungumza na watoto wake baada ya kukataa kula chakula na hatimaye akabaki analia peke yake. Tukamwona pia mzee Mkaraba amekubali kuongea na Vumilia, ule mwito ambao wamemuita ili aende wakazungumze, akawa amekubali. Na pia tuliona nyuma hapo Bi Susan akiwa amewaachilia Jackson pamoja na Jacobo ili waweze kuondoka na Vumilia. Je, ni kitu gani kitakachotokea sehemu ya 40? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uendelee kufuatilia mkasa huu unaoitwa Maisha Yangu Halisi. Hadi hapo tutakapokutana tena sehemu ya 40, ninawaaga nikisema kwa heri ya kuonana.